Mheshimiwa Spika, mfuko tumesema ile akaunti ya mfuko wa taifa itakuwa na ile mfuko wa taifa ambao unapokea mapato yote ya gesi utakuwa na akaunti mbili, utakuwa na revenue holding account na utakuwa na revenue saving account. Kwa mujibu wa mifuko hiyo, mmoja ule revenue holding unapokea mapato yote, alafu kuna pesa kidogo mule ambazo zinatengwa kwa ajili ya uwekezaji wa kimkakati, lakini pia unatengwa kwa ajili ya maslahi ya vizazi vijavyo, ili wasije Watanzania miaka 100 ijayo wakaja alafu wakaambiwa kwamba sasa hivi kumbe nchi yetu hii iliwahi kuwa na gesi, nyinyi mmeiponda yote. Kwa hiyo kuna utaratibu huu ambao unawekwa kwa ajili ya future generations, vitu viwili vikubwa. Na uwekezaji wa mkakati maana yake ni uwekezaji ambao tunakuja humu tunakubaliana kwamba huu ni uwekezaji wa mkakati, wa kimkakati, strategic investments. Tunakuja tunasema tunahitaji kupasua katikati tuweke reli ya kati, we need $5 billion, zimo kwenye mfuko. Unaendaje kukopa nje? Tunasema kwamba kwa uwekezaji uliopatikana sasa hivi bomba la gesi la kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam limehemewa, tunahitaji kuweka bomba lingine. Unakwendaje kukopa kwingine? Unakwenda unasema Tazara inahitaji mchango wa dola milioni 500 kwa ajili ya kufufua, kupunguza. Sasa hivi kutoa mzigo Kapiri kuja Dar es Salaam ni siku 14. Taka kupunguza iwe siku 3 kama ilivyokuwa zamani, ili tutoe malori haya barabarani tuweke mzigo wote kwenye reli. Sasa that is strategic investment. Tunataka tufanye dredging Kigoma ili watu wote wa Eastern Central Congo mizigo yao ipitie Kigoma, itue reli ya kati, ipite pale Kaliua, ipite Uvinza pale na kadhalika, inapita inakuja hivi. That is what is meant by strategic. Hiyo ndio maana ya uwekezaji wa kimkakati, uwekezaji wenye malengo utakuja kuridhiwa humu ndani. Sasa hapa hili ambalo linawasumbua wenzangu, Mheshimiwa Spika, bado sijalielewa, lakini nimesema tu kwamba anayetaka kutengeneza jambo anaweza kutengeneza jambo lake akalitia mkosi na nani, lakini kwa bahati nzuri wa Tanzania wanatuelewa, na hasa na wale ndugu zangu wa Zanzibar nao sasa naamini wametuelewa. Tumesema kuna umuhimu kwamba bajeti hii, kwa kuwa kuna utaratibu wa kuziba ile nakisi ile pengo la bajeti, tukiwa tunatumia pesa za gesi tutakuwa na kiwango maalum. Ndiyo hiyo miongozo ya kibajeti. Unapokuwa kwa mfano unasema kama sisi tumesema hivi kwamba kipimo cha kwanza cha kutumia pesa za gesi kwa ajili ya kuzibia nakisi ya bajeti ni kuangalia pato la taifa. Sasa mathalan ukisema pato la taifa ni trilioni 100, basi unasema tutatumia kutoka mapato ya gesi asilimia 3, 3%, ili kuziba lile pengo la bajeti kwa misingi ya GDP. Kwa hiyo unasema unatumia asilimia 3 kuziba pengo la bajeti, kinachozidi juu yake unapeleka kwenye mfuko wa savings account kwa ajili ya kubaki kule. Na mambo mengine mengine ameyasema Mheshimiwa mgombea Mwigulu, lakini ninachosema Mheshimiwa Spika ni kwamba hapo hapo sasa narudia tena lile jambo nilosema mwanzoni kwamba gesi ni a volatile product. Kwa hiyo inapoyumba lazima tujue Mheshimiwa Spika kwamba kuna miaka ambayo tutakuwa tuna mapato makubwa ya gesi, kuna miaka ambayo tutakuwa na mapato madogo ya gesi, kwa sababu bidhaa inakwenda inashuka, inakwenda inashuka. Ile miaka ambayo tuna mapato madogo ya gesi lazima pia nayo tuwekee utaratibu wa kujua tunajihami vipi. Kwa hiyo kuna miaka ambayo mapato yatakuwa yanaingia mengi kwenye mfuko, kuna miaka ambayo mapato yatakuwa yanaingia kidogo kwenye mfuko. Ndio maana tukaweka kile kiwango cha asilimia 3 ya pato la taifa kama ndio muongozo. Na hili jambo Mheshimiwa Spika, asilimia 3 ile haikuchukuliwa tu from anywhere. Wataalamu wapo Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na watu wa mafuta, watu wa TPDC, watu wa nani, wamekaa wamefanya simulations za aina mbalimbali kwamba mapato yakiwa hivi, mapato yakishuka, tupate percentage gani. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba hili katika mambo ambayo anasema kwa nini mmechelewa kuleta, ni kwa sababu wataalamu wetu wenyewe ndio wali. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliseme jambo moja. Tuna kawaida mambo haya makubwa makubwa kama haya lazima tupate consultant atoke sijui Ulaya Kuja kutuambia fiscal rules. Naomba nikwambie Mheshimiwa Spika, na nawashukuru sana watendaji wa Wizara ya Fedha, wamekaa na wataalamu wa TPDC, wamekaa na wataalamu wa nishati na madini wa Tanzania wenyewe, tumebaini kilicho chetu. Hakuna hapa sijui alikuja sijui consultant kutoka wapi nini kuja kutulia hela zetu kutuambia kitu ambacho tunaweza tukafanya wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hiki kitu kimefanyiwa kazi kwa kina na kimeletwa, tumekichambua, tumekivunja, tumekichambua, tumekivunja. Tukasema hivi, in case of emergency, in case of emergency, kwamba limetokea dharura, tsunami imepiga, labda sijui El Nino imepiga, mapato ya serikali yameshuka. Utaratibu wa kuchukua pesa inayotokana na mapato ya gesi unabadilika, lakini unabadilika kwa muda na unabadilika kwa kiasi maalum. Huwezi kusema unajua kwa sababu mafuriko yamepiga nchi nzima sasa tujichotee tu. Hapana, lazima watu waseme sasa kwa mafuriko haya damage iliyotokea ni dola kadhaa milioni 500 zinatakiwa ziende 1 2 3, tunaenda kwenye mfuko kuchukua, tunawahami wananchi wetu. Ukitoka pale unapochukua hatua zinazobadilisha fiscal rules kama hizo, unarudi bungeni, unakuja kuwaambia Watanzania kwamba tumechukua bilioni kadhaa kwa ajili ya kufanya moja, na hizi zimekwenda Masasi, hizi zimekwenda Njombe, hizi zimekwenda Katavi, hizi unasema pale bunge linaridhia na wananchi wanapata ushahidi. Kwa hiyo katika masuala ya transparency, uwazi wa matumizi ya mapato ya oil and gas, hakuna zaidi ya kidocument hiki tunachowaletea. Na Mheshimiwa Spika, naomba niwaombe waheshimiwa sana wabunge, haswa hawa waliobaki, lakini najua na wale kule ambao wako nje wamekaa wanaona donge kwamba wako nje, ndio basi tena wamepitwa, lakini hakuna sheria hii ni nzuri na wala haina copy and paste. Wataalamu wamekaa sana katika sheria, na kabla hatujaileta hapa tumefanya vikao karibu 8 vya kuweka mambo ambayo yameletwa na waheshimiwa wabunge ambayo tunaamini kabisa kwamba yanaboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi walikuwa wamependekeza fedha za mfuko zitumike katika maeneo mbalimbali ya kukuza uchumi kama vile barabara, bandari, elimu, afya na kadhalika. Ndio nikasema pale kwenye pesa zile kuna pesa zinakwenda kwenye saving account ambazo ni za strategic investment, lakini hata hizi pesa 3% ambazo zinakwenda kwenye matumizi ya kibajeti ya serikali, nayo katika zile 60% lazima ziende kwenye matumizi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wabunge kwamba kwenye upande wa mambo ya fiscal regime haya mambo yameangaliwa sana sana sana. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo tulimezungumza sana ni rasilimali watu, na hili tumeligundua ni muhimu kwenye sekta hizi za madini na extractive industry na nini. Jambo moja ambalo nchi maskini zinakosa ni uwezo wa kupambana na wale monsters wale ambao wanakuja pale wanakuambia kwamba sisi na kadhalika kwenye accounting scheme na kadhalika. Sasa tumesema katika kipindi hiki ambacho kwa sasa kama taifa kweli zimegunduliwa trilioni 55, lakini kilicho mikononi mwetu sasa hivi ni trilioni 1 kama na point 2 hivi ambazo ni za Songosongo na Mnazi Bay. Hata hiyo Songosongo na Mnazi Bay tunatumia kiduchu tu. Sasa bomba likianza kuleta gesi, hali ya Watanzania inatarajia ibadilike, haswa kwenye uzalishaji wa nishati ya umeme na gesi inayopatikana kwa ajili ya industrialization. Hapo hapo tuanze sisi kufanyia ile kuwa kama ni case study ya namna ambavyo wataalamu wetu wataenda wakienda wakijiongezea uwezo, ili tutakapofika hiyo miaka 8 9 tayari tutakuwa na wataalamu wenye uwezo mkubwa sana wa kuchambua mambo.